Bashakarabasitereba sandarababoziyandi. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo jioni ya leo, siku ya Jumaa. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kutupatia siku nyingine mzuri ili tukaweza kulisikia neno la Bwana, na ninataka kuamini ya kwamba popote ulipo, Mungu mwenye nguvu zote atakubariki. Pamoja na haya ni ya kwamba nawakaribisha tena ili tukaweze kusikia kile ambacho Bwana ametuandalia siku ya leo. Bado leo kunanyesha, ingawaje leo mvua si kubwa sana. Nimejaribu kuanza mapema nikaona bado inaendelea, na kwa sababu leo pia kuna jambo ambalo Mungu anataka tulisikie, nimeona tuendelee, ingawaje hatutachukua muda sana. Ninajua Mungu atatubariki. Wacheni tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe tena kwa sababu ya kutupatia wakati wa kulisikia neno lako. Na kabidhi kila anayenisikiliza Bwana, anayenitizama Jehova mbele zako, nikiomba ya kwamba Jehova Mungu, utukufu wako na neema yako itatembea pamoja nasi. Twaomba utukufu wako na twaomba ufunuo wako Bwana ukaweza kuwa nasi. Asante Bwana kwa mwanzo na mwisho wa ibada ya siku ya leo, na ninaamini ya kwamba Bwana utakuwa wa baraka kwetu, na ninaamini ya kwamba utukufu wako na heshima zitakurudia ukiwa kwenye kiti cha enzi. Asante Bwana, ninakuinua kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Kwa majina yangu ni Pastor Jack Njehia. Nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Ninafurahi kwa sababu ya mwito huu ambao ni mkuu, tunasema it's a high calling. Na imani yangu na matarajio yangu ni ya kwamba leo pia Mungu atatunenea, na ninajua Mungu wetu ni mwaminifu. Karibuni nyote wale ambao wanatusikiliza. Unaweza share this video, the stream, sorry. Na ninaamini ya kwamba Mungu atakubariki pia. Ninashukuru kwa wale wote ambao tumekuwa tukitembea pamoja katika safari hii ya online service, na ninaamini ya kwamba Mungu pia anatuwazia mawazo mazuri na mawazo ya amani. Bwana wa uzima atubariki sana. Hapa ni Kenya Assemblies of God, Bloomhills Church, Kiambaa. Kiambaa iko Kiambu County, vis-a-vis Kiambu District, na ninajua Mungu atatubariki. Leo nataka tuangalie jambo lingine ambalo pia ni la muhimu sana, kama vile nimeeleza hapo, ni ya kwamba leo nataka tuangalie time ama nyakati. Nyakati ama majira. Kwa Kiingereza ningeongea kuhusu time, na kama vile nimesema it's a very valuable resource. Kwa hivyo wacha niongee Kiswahili tuseme ni nyakati, majira, muda, lakini tuongee kuhusu nyakati. Kila mmoja wetu atakubaliana na tutakubaliana ya kwamba muda ama nyakati ni ya muhimu sana katika maisha. Wasomi wanasema ya kwamba wakati umegawanywa mara mbili. Sehemu ya kwanza ni ule wakati ambao tuko nao sasa, na pia namba 2 inaweza kuwa ni kipindi cha aina fulani, a period of time. Hii nyakati ambao tuko nayo wasomi wanaita ni chronos, maanake it is now as we are talking. Na sehemu ya pili ni kairos, tunaongea kuhusu kipindi cha muda fulani, moment. Leo hatutachambua haya maneno mawili, Lakini leo nataka tuangalie general time. Kuna karatasi ambayo ninaandika ambayo inaongea kuhusu time, muda, nyakati. Na leo nataka niangalie kipengele kimoja tu cha hii karatasi ama haya maandishi. Lakini kabla ya kufika hapo, tutakubaliana kila mmoja ya kwamba kila mtu anasema ya kwamba wakati una mabawa, time have got wings or time flies. Hii ni kwa sababu wakati mwingine tunapata ya kwamba ni kana kwamba masaa yameenda haraka sana, ilhali masaa haiendi haraka. Masaa yako vile yalivyo, inatembea vile vile ilitembea jana, ndivyo itatembea leo, ndivyo itakavyotembea kesho. Lakini wakati mwingine tunakuta ya kwamba tunasema, oh, muda umeenda haraka sana na si kuwa ninatarajia. Hiyo mambo ya kwenda haraka sana na sio vile tulitarajia ni katika mtazamo wa mtu binafsi, kwa sababu kwa mtu mmoja wakati unaweza kuwa mrefu na kwa mtu mwingine wakati unaweza kuwa mfupi. Kila mtu mwingine utasikia akisema, oh, hatuna wakati wa kutosha kutimiza mambo ambayo tuko nayo. Maana yake ni kwamba anakona mambo mengi ambayo angetaka kufanya, lakini alikuwa anataka kuyafanya kwa muda ambao haungeweza kutosea yale masaa. Lakini ni vizuri tujue ya kwamba yote inategemea na jinsi ambavyo tunatumia wakati. Utakuta ya kwamba hawezi enenda ukitupa vitu vya dhamana ovyo ovyo, kama kwamba for example uchukue pesa unaenda hapo unatupa shilingi 5, hapo unatupa 20, hapo unatupa hii, hapo unatupa hii, hapo unatupa hii. Lakini surprisingly utakuta ya kwamba watu wanapoteza masaa, dakika 5 pale, dakika 5, dakika 10, dakika 20 pale, dakika hivyo hivyo. Huyo mtu anapoteza muda bila kujua ya kwamba anapoteza kitu cha dhamana sana. Pia ni ya kwamba, jambo la pili ni ya kwamba tuko na mambo mengi ya kufanya hivi kwamba tunashindwa kutofautisha kati ya a busy day and a productive day, ya kwamba tunashindwa kutofautisha kati ya muda ambao uko na faida na muda ambao kuna mambo mengi ambayo tunastahili kufanya. Kwa hivyo tunaulizwa ya kwamba tukaweze kutofautisha tofauti kati ya a busy day and a productive day. Kiingereza hiyo sijui tutakieleza namna gani, lakini tutasema wakati mwingine tunafanya mambo mengi sana, na yale mambo mengi ambayo tunafanya yanaweza kuwa sio hayana faida katika maisha yetu. Lakini leo wacha haya mambo yote, kuna mambo ambayo ni kama mambo 6 ambayo tunaongea kuhusu nyakati, na nitayataja tu, lakini nitaongea kuhusu jambo moja. Na nasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza tu ungenitosha, lakini ili tuweze kuona ni nini tunaongea, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Nasoma kwa Kiswahili. Biblia inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kuponza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya yale mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, Wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Okay. Mwandishi wa kitabu cha Mhubiri anaongea ya kwamba kila wakati una jambo lake la kufanya, na itakuwa ni hasara sana wakati when you do something out of its time, wakati utakapofanya jambo nje ya wakati wake. Kama vile tumeona ya kwamba kuna wakati wa kuua ama kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheza, wa kucheka. Wakati utacheka, wakati ukiwa ni wa kulia, utapata ya kwamba unajichanganyishia maisha. Maisha yako unayachanganya. Wamesema kuna wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Maana yake ni kwamba kila wakati kuna mambo ambayo unastahili kufanya. Na ili tuweze kutumia wakati vizuri, kuna mambo sita ambayo ni ya muhimu sana. Jambo la kwanza, you have to define your goals. Ya kwamba panga mikakati ambayo unataka kutimiza kwa muda fulani. Define your goals. Number 2 ni ya kwamba plan your priorities. Okay, pole sasa ilikuwa imechukuliwa kidogo. We are coming back. Tunasema ya kwamba lazima upange ni nini ya umuhimu kuliko ingine. Hiyo inamaanisha ya kwamba ni gani ambayo ni ya dharura na ni gani ambayo inaweza goja. Kwa sababu ukifanya jambo ambalo linaweza goja wakati ambao ungefanya jambo la dharura, utakuta ya kwamba nyakati na majira yako itakataa kutoshea mambo ambayo unataka kufanya. Number 3 ni ya kwamba you have to discover God's timing. Maana yake ni kwamba lazima utambue nyakati za Bwana. Hiyo inamaanisha ya kwamba elewa kulingana na mipango ya Mungu na wakati wa Mungu ninastahili kuwa ninafanya nini. Hivyo inamaanisha ya kwamba labda ulihitajika kuwa unaomba na wewe ukaenda kuhubiri. Labda ulistahili kuwa kwa familia yako na wewe ulienda kazi. Kwa hivyo Mungu ako na timing ambazo angetaka kila mmoja wetu aweze kuzifuata. Jambo la nne ni ya kwamba kubali kudelegate kazi zingine. Usifanye kazi zote ambazo kuna watu wengine wangezifanya kwa niaba yako. Hii inamaanisha ya kwamba delegate some duties. Kwa hivyo ukifanya hivyo utaona ya kwamba kuna wakati wako wa kufanya mambo yaliyo na matunda zaidi kuliko yale ambayo ungefanya na ungepatia mtu mwingine. Jambo la tano ni ya kwamba wakati mwingine kuwa na wakati wa kupumzika. Hii tunaita take time out. Okay. Number 6 ambayo ningetaka kuieleza kidogo leo ni ya kwamba utilize your delays. Ya kwamba tumia wakati wako ambao kuna delay ya aina fulani. What is delay? Delay ni katikati ya jambo ambalo unatarajia na wakati ambao uko. Huu muda ambao uko hapa katikati unaitwa delay time. Delay time inaweza sababishwa na mambo mengi. Inaweza sababishwa na Mungu kusema ya kwamba you have to wait. Na ninataka kutofautisha ya kwamba waiting and delay, they are two different things. Haya ni mambo mawili tofauti. Kwa hivyo delay ni kana kwamba kuna kitu ambacho unatarajia lakini kimecheleweshwa. Sasa nataka kuongea huu muda wa kucheleweshwa, the time of delay. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati huu wa delay kuna shida ambayo hutokea tusipoelewa ni mambo gani ambayo yanastahili kufanyika wakati huu wa delay, ama wakati wa kugoja, ama wakati wa kucheleweshwa. Na ninataka turudi katika maandiko ili tuone vile Yesu alivyofundisha ama mambo ambayo anafundisha kwa sababu ya wakati huu wa kucheleweshwa.
Kuna mistari mingi ambayo ningetaka kusoma, lakini nitataja mistari moja ama mbili. Tunaenda kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 4, ninasoma mistari kadhaa. Kitabu cha Yohana sura ya 4, wacha tu nianze mstari huo wa kwanza, alafu sitaenda sana na hiyo mistari kwa sababu ya wakati ambao tuko nao. Biblia inasema ya kwamba, I will stop, nitawachia somewhere hapo katikati. Biblia inasema kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake, aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Unaweza endelea kutoka hapo mbele, lakini kwa sasa wacha tusome mpaka hapo. Sikia, Biblia inasema ya kwamba Yesu anatoka katika Uyahudi na anataka kwenda Galilaya, na wako na wanafunzi wake. Na kwa hivyo katikati ya Uyahudi ule na Galilaya, kule kwa Wafarisayo kwenda kule Galilaya, ni lazima angepitia katika mji wa Samaria. Kwa leo sitaongea ni kwa nini wanasema hapo katikati kuna mji wa Samaria na ni watu wagani walikuwa wanaishi Samaria. Hiyo ni jambo ya siku nyingine. Biblia inasema alikuwa anataka kwenda Galilaya, lakini akapitia kwa Wasamaria, na akasema katika mji mmoja ulikuwa unaitwa Sikari, Saika. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa amechoka, that is number one, na kwa hivyo akakaa chini aweze kupumzika. Namba 2 ni ya kwamba alikuwa na njaa na akatuma wanafunzi wake mjini waende walete chakula. Nataka kuongea katikati ya haya mambo mawili. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alipoketi chini apumzike na ako na njaa, anangoja wanafunzi wake walete chakula, jambo muhimu likatokea. Maandiko inasema ya kwamba mwanamke, mahali ambapo alikuwa ameketi palikuwa na kisima, kwa sababu kulikuwa katika lile shamba la Yusufu. Hiyo mambo yote na Yakobo tutaongea siku nyingine. Na Biblia inasema kulikuwa na kisima mahali pale. So maandiko inasema pia ilikuwa ni saa 6 ya mchana. Haikuwa kawaida ya Wasamaria ama watu kuja kuteka maji masaa yale, lakini either by default or by plan, huyu mama mmoja, hatujaambiwa jina lake, akaja kuteka maji wakati ule. Jambo lingine ni ya kwamba huyu mama alikuja akiwa peke yake. Kwa nini alikuja peke yake? Ni kwa sababu alikuwa mama ambaye hakuwa na jina nzuri katika mtaa, alikuwa ni mama kahaba. So maandiko inasema ya kwamba alipokaribia pale kuteka maji, Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Mambo inaanza hapo. Sasa tizama mambo haya mawili. Jambo la kwanza, Yesu amekaa chini anagoja Apumzike. Namba 2, anangoja wanafunzi wake walete chakula wale. Na maandiko inatuambia ya kwamba katika hiyo duration Yesu Kristo anafanya jambo ambalo halikuwa kwa mpango, lakini maana yake sasa ako na wakati wa kulifanya, sasa analifanya. Biblia inatuambia ya kwamba wakaanza kuongea na huyu mama Msamaria, anamwambia nipe maji ninywe. Anamwambia unawezaje kuniomba maji? Wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria, hatutangamani, bla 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 bla. Yesu anamwambia ungalijua, now this is the point. Akamwambia ungalijua anaye kuomba maji, ungemuomba maji yaliyo na uhai ama maji ya uzima. Sasa huyu mwanamke anaanza kumuuliza, umetoa wapi haya maji yako ambao unasema ni maji ya uzima? Na maandiko inasema ya kwamba huyu mama akaanza kureason in the natural when Jesus was trying to put, wakati Yesu alitaka kuleta mambo ya kiroho katika maisha yake. Maandiko inasema sasa kisima hiki ni kirefu na wewe una ndoo ya kuteka maji na wewe bla bla bla, na haya mambo yote yakaingilia mahali pale. Sitaki kuongea hapo mbele ama huko nyuma, nataka kuongea wakati huu Yesu aliyeutumia. Wacha nikwambie ya kwamba wakati huu wanafunzi wameenda kununua chakula na anapumzika, Yesu akatumia wakati huu ili kuweza kuhubiria mama Msamaria. Ngoja nikuulize ndugu yangu na rafiki yangu, wakati katikati ya vipindi mbili unafanyaga nini? What do you do as you wait for something? Either the time has not come or it has been delayed. What do you do? Hiyo ndio ambayo nataka kunena na wewe siku ya leo. Nataka kukueleza ya kwamba maandiko imetuambia ya kwamba ama inatufundisha ya kwamba kusikuwe na wakati idle, maana idle time inaleta idle mind ambayo inaleta devil's workshop. Tulisomeshwa hivyo shule. So wakati huu wa delay, kipindi hiki cha ya kwamba hakuna kitu muhimu kimepangiwa kufanyika, what do you do? Yesu alitumia muda huo kumhubiria mama Msamaria, na maandiko inatufundisha ya kwamba injili hii kwa mama Msamaria ikawa moto sana, mpaka mahali huyu mama alipoambiwa enda ukaniitie mume wako, alifungua moyo wake alipotambua ya kwamba huyu ambaye wanaongea na yeye si mwanamume wa kawaida. Maandiko inasema ya kwamba wakaongea mpaka yule mama akawacha beseni yake ya kuteka maji, akakimbia mjini, akaenda na ujumbe mmoja ya kwamba njooni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote, huenda ya kwamba huyu ndiye Kristo. Sikia, katika wakati huo wa kugoja, katika wakati huo wa kucheleweshwa, Yesu hakukubali kupoteza wakati hata dakika moja. Hebu nikuulize, wakati ulikuwa unangoja jambo fulani na halijafanyika katika maisha yako, ulifanya nini? Ulilala? Uliingia katika dhambi? Ulifanya nini? Ulianza kunung'unika? Ulianza kulaumu watu? Ulifanya nini wakati jambo ulilotarajia lilicheleweshwa kufika? What did you do? Did you start complaining? Did you start blaming people? Ulianza kufanya nini? Yesu anatuambia ya kwamba tumia wakati huo kufanya jambo lililo la maana, kufanya jambo ambalo liko na mazao. Usikubali kutupa masaa yako hapa na pale, utupe dakika 5 alafu mwisho wa mambo yote useme ya kwamba oh, siku hizi makati na nyakati na majira zinakimbia sana. Hazikimbii, ni wewe umekataa kutumia muda ambao Mungu amekupatia kufanya jambo lililo na mazao. Jina la Bwana wetu litukuzwe sana. Nashukuru Bwana kwa sababu ya haya mambo yote. Unajua Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Yohana 4 verse number 35 inasema ya kwamba tazama, okay. Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu mtazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe Tayari kwa mavuno. Sasa sikia, especially kwa sisi ambao tunaamini ya kwamba kuna kazi nyingi ya kufanya katika dunia yote kutangaza habari njema. Yesu anawaambia wanafunzi wake waliporudi, when they came back, wakakuta huyu Yesu anaongea na huyu mama, na maandiko inasema wakastaajabu sana mpaka wakamwambia, kaa chini ule chakula. Yesu akawaambia, sihitaji chakula. Wanaanza kuulizana, je, huenda kuna mtu ambaye alimletea chakula? Yesu hapo akawajibu, chakula changu ni kufanya mapenzi ya Mungu na kuyamaliza. Nifanye kazi wakati kungali mchana, maana usiku unakuja. Na maandiko inasema Yesu akawaambia, inueni macho mtazame muone, mashamba ni meupe tayari kwa mavuno. Kazi ni nyingi, watenda kazi ni wachache. Ombeni Mungu awatume wafanyikazi katika shamba lake. Sikia nikwambie, kuna mambo manne ambayo ningetaka kukueleza wakati huu wa kugoja. Ninajua ya kwamba tuko katika hicho kipindi cha kugoja. Kazi wakati mwingine hatuendi. Tukienda masaa ni machache yenye tunaenda. Biashara tunafunga mapema. Tunaenda nyumbani saa 1 tuko kwa nyumba. Ili hali wakati mwingine tulikuwa tunakuja nyumbani saa 3, saa 4. Mimi wakati mwingine hata ningekuja nyumbani saa 7 ya usiku, ningekuja saa 4. So kuna muda ambao uko hapa katikati ambao, wapendwa, singetaka shetani apande mbegu mbaya katika masaa haya, ya kwamba watu wanavurugana, ya kwamba dhambi inaongezeka, ya kwamba uovu unapandwa na yule muovu. Ningetaka Mungu atusaidie kutumia masaa haya na nyakati hizi katika njia inayofaa. Biblia inatufundisha ya kwamba lazima Mungu atusaidie kukomboa wakati, maana nyakati hizi ni za uovu. Paulo akawaambia kanisa la Waefeso, jambo la kwanza, by the grace of God, rearrange your priorities. Pangua mambo mengine. Mengine yalikuwa yafanywe huko mbele, lakini sasa hauna wakati wa kufanya, unaweza yafanya leo. Priorities zako kama zingine zingepatia time, tafadhali uchukue nyakati zile ziko pale mbele uzilete hapa uanze kufanya hivyo. Haujui baada ya delay ni nini itakuja hapo mbele. Labda kutakuwa na rush, labda kutakuwa na mbio za kupurukana hapa na pale, lakini when you are able to rearrange your priorities, ukipanga mambo yako tena na sasa uyapatia wakati kulingana na nyakati ambazo unaishi, nataka nikwambie ya kwamba when the delay is over, kuna watu ambao watajua vitu kwa ground ni different. Maana yake ni kwamba wengine walilala wakisema ya kwamba ni wakati wa kupumzika, na wengine walifanya kazi. Wakati huo wa mapumziko ni wakati wa kufanya mambo ambayo yalikuwa yamewekwa huko mbele, yarudishe hapa tuyafanye sasa, katika jina la Yesu. Mungu Baba tusaidie sana. Si wakati wa kulala, si wakati wa kulala, sio wakati wa kuona movie zile ambazo zitaingiza kwa dhambi, si wakati wa kutafuta zile soap. Wanasema kuna soaps katika TV, ati sasa ndio wakati wa kuziona. Maanake sasa unajua kuna kitu ninafanya, siendi kazi, sasa nataka ninunue zile video zote zote ambazo nilitamani. Zingine ni baya, zingine ni pornographic, zingine ni ambazo hazina faida, hazikukuzi, hazikuzi watoto wako. Wakati mwingine unafukuza watoto waende ili uweze kuona hizi si filamu mbaya mbaya. Oh, nashukuru Mungu kwa sababu ya mtu anaitwa Mutua, ya kwamba anafuata hizi filamu mbaya mbaya ambazo zinavunja nyumba, ambazo zinafanya watu waingie kwa dhambi. Sasa Mungu anasema hizo pesa ungetumia kufanya hiyo na kununua hizo filamu, unaweza kufanya jambo lingine la faida katika maisha yako. Rearrange your priorities. Jambo la pili, kuza imani yako. Grow your faith.
Huu ni wakati, you know the Bible says faith comes by hearing. Wakati mwingine and hearing the word of God. Wakati mwingine ulitaka kukuza imani yako, lakini ukapata ya kwamba umetokea kazi umechoka, wakati wa kuomba hauna, wakati wa kusoma Biblia hauna. Sasa Mungu ametenga huo muda wote, amekuletea katika macho yako. Sasa inua kiwango cha imani yako, soma Biblia, soma wakati mwingi, wakati vita ilikuwa inaendelea, Mungu anasema tufanye nini? Sasa badala ya kukuza imani yako, wacha kukuza mwili.
Aha. Don't grow your body, grow your faith. Don't feast, fast. Kuza imani yako, kuza imani yako.
Hebu nikuulize, kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Martin Luther. Martin Luther wakati ambao alifungwa katika gereza kwa sababu ya zile wasomi wanaita 99 verses ambazo waliandika na akazipigilia kwa mlango ya pale ya nyumba moja pale ya kanisa moja. Wakati alishikwa akaambiwa you have to recant this statement, akasema no, I cannot recant. Walimshika wakamuingiza katika gereza. Sikia, wakati alipoingizwa katika gereza alifanya nini? Alichukua wakati huo kutafsiri Biblia ya New Testament kutoka kwa Greek mpaka kwa Kiingereza. Sasa alitumia wakati wake vizuri, na hapo ndipo alisema ya kwamba the just shall live by faith. Mungu anatuongelesha leo. Grow your faith. Number 4, ongeza shukurani zako. Increase your gratitude. It is very tricky here because you need to appreciate God. Unastahili uchukue maisha yako sasa uyarudishe hapa, alafu uone mahali Mungu amekutoa na mahali amekufikisha. Angalia watu wengine mlikuwa nao wako wapi na wewe uko wapi. Ukijua hivyo useme si kwa nguvu zako bali ni kwa nguvu za Mungu. Inua tu sauti yako mbele za Bwana, umwambie Bwana, nimekuja hapa na shukurani. It is time to show gratitude. Ni wakati wa kuonyesha shukurani. Show gratitude to God. Number 4, it is a time that God is reminding us that He is God and we are not. Hii ni wakati Mungu anatukumbusha ya kwamba mimi ndimi Mungu na nyinyi sio miungu. Yeah, you are not God. Hauwezi fanya, kuna mambo ambayo Mungu anafanya na wewe hauwezi kufanya. Sasa wacha nikwambie ndugu yangu na dada yangu, katika mambo haya yote, hii duration of faith, hii duration of delay, huu ni wakati wa kujua ya kwamba oh, kumbe sio mimi ninafanya niishi, ni Mungu anafanya niishi. Sasa you have time to recognize it is God and his powers, it is God and in his mighty ambaye anaweza. Angalia sasa amefunga, hakuna mtu anaweza fungua. Watang'ang'ana jameni, watang'ang'ana, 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 wajaribu kufikiria ni nini watafanya, lakini ni Mungu amefunga. Na Mungu akifunga hakuna mtu ambaye anaweza fungua, na Mungu akifungua hakuna mtu ambaye anaweza funga. It is time that we discover it is God who runs the whole world but not the system. Ya kwamba ni Mungu anatawala dunia yote, lakini sio watu na mipango yao. Wakati mwingine delay is not the best thing to talk about. Wakati mwingine unakuta ya kwamba umeolewa, bado tumbo lako halijapata watoto. Sasa sio wakati wa kwenda kutafuta waganga, ni wakati wa kuambia Mungu, ninajua wewe, ninajua ulifungua tumbo ya Sarai, ninajua hivi, ninajua hivi, ninajua hivi. Kwa hivyo bado imani yangu na tumaini yangu zitakuelekezea wewe Bwana, bado ninakugoja. We are still waiting. Sasa angalia, Wakati huu ni very tricky, very tricky. Wengine walipanga wataoa na wengine wataolewa. Sasa wakati mwingine unakuta ya kwamba kuna mambo ulistahili kuwa umefikisha na hujafikisha, unaambiwa bado goja, bado goja, bado goja, hauwezi paa. Wakati huu wa kugoja, Mungu anatuambia ya kwamba we have to wait for the promise. Let's wait. Wacheni tugoje. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu until you be clothed with the power from on high. Msitoke Yerusalemu. Hawakuambiwa watangoja siku ngapi, hawakuambiwa itakuja aje, lakini Mungu, Yesu akawaambia, ninawaambia msitoke, maana mkitoka you will go with your own power and you are going to fail. Labda wangefikiria, oh, bado tuko na moto, bado tuko na moto, tuliambiwa sasa tukahubiri dunia yote. Mungu akawaambia gojeni, wait. So it is during this time of delay that each one of us should do as the Lord is going to direct us. Mungu ako na njia nyingi sana za kututumia wakati huu tunangoja. Let's wait. Let's wait with anticipation. Tugoje kwa matarajio. Lakini wakati huu Yesu alitumia wakati huo wa delay akahubiria mji wa Samaria. Hakuwa amepanga kuhubiri Samaria, lakini wakati huo wa kugoja alihubiri Samaria. Nataka kuomba na wewe. Wakati huu wa delay, is it hurting you so much? Lift up your eyes. God is going to give you direction. Unaweza fanya kitu kingine. Do something. Rearrange your priorities. Grow your faith. Purify your thoughts. Yeah? Increase your gratitude to God. Kumbuka ya kwamba Mungu ni Mungu, lakini si wewe. We are waiting. I'm also waiting on God. Kuna mambo mengi sana tulipanga kufanya, lakini Mungu aka switch off. Ndio akurudishe nyuma, akuonyeshe ya kwamba wewe mbio zako haziwezi kukufikisha. Walk in my pace. So, number one, I want you to realize we are in the time of God. Even in this time of delay, we are in his time. We are not out of his time. We are in his time. He is the one who orders the sun and the stars and the moon. We are in his time. Number two, we have to realize that it is God and not man. It is God. Let's realize that. Na tuchukue hivyo, tuambie Bwana, sisi ni udongo katika mkono wako, utufinyange kulingana na vile ambavyo unaona. Labda wengine tungeenda unfinished, Mungu lazima angeturudisha workshop, atufinyange tena until tutokee ile shape anataka, then aturelease, and then we are going to be more impactful. In the meantime, as we wait for this delay to come to an end, let's not complain, let's not cry, let's not weep. Let's tell God, guide us on what to do. Na niko sure ya kwamba tukifanya hivyo, neema itashuka katika maisha yetu. Baba, ninakushukuru usiku wa leo. Asante kwa sababu ya nguvu za neno lako. Asante Bwana kwa sababu ya uaminifu wako. Katika utakatifu wako na katika nguvu zako Bwana, wewe Jehova unatunenea katika viwango tofauti. Naomba leo kwa sababu ya msikilizaji wangu anayenitazama, ambaye anaona hii delay kana kwamba ni wakati wake unapotea. Mungu, ninaomba utusaidie zote, tujue ya kwamba kuna jambo lingine muhimu sana ambalo tunaweza fanya. Mungu, tusaidie kupanga mambo tena. Tusaidie Bwana kujua ya kwamba majira na nyakati ni wewe unapeana. That Lord, we don't miss
Our season, we don't miss our time. Tunakushukuru, tunakupenda, naomba neema yako. Huyo mtu ambaye amegoja kupata mtoto kwa huo muda wote, lakini Bwana, in this time of delay amekutana Bwana na mambo mengi na machungu mengi. Bwana, ninaomba wewe uliye na uwezo wa kutuliza bahari, tuliza maisha yake, mpatie tumaini ya kesho. Huyo mtu ambaye alikuwa amepanga mambo mengi na alikuwa ameona sasa by now angekuwa mbali sana, lakini Mungu ukamslow down that he may look behind and realize it is only you. Bwana, ninaomba kwa nguvu zako na kwa rehema zako na kwa utukufu wako Bwana, onekana kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakugoja Bwana, hata wakati tunapoomba Bwana uachilie uponyaji katika nchi hii, bado tunaomba Bwana tuenende katika masaa yako na katika majira yako. Tunakushukuru, tunakupenda, tupatie usiku mwema na usiku wa baraka. Kwa jina la Yesu Kristo uliye mwamba na mkombozi wetu, tumeomba na tumeamini. Amen and amen. Mungu akubariki sana. Mungu akuongoze. Mungu awe pamoja na wewe. Ninajua ya kwamba leo kuna kitu ambacho umesoma. Pia mimi kuna kitu ambacho nimesoma. Kile ambacho ningekuomba ni ya kwamba weka tumaini yako kwa Bwana. The Bible says every other ground is a sinking sand, but the word of God abides forever. May the word of God dwell in you richly. Neno la Bwana lijae kwa wingi ndani ya maisha yako, usipotee na dunia. Wale ambao mambo yamewabadilika, Mungu ako na uwezo wa kurudisha laini na kuambia ya kwamba kumbe ungepitia hii, na kama ungepitia hii njia ingine ungepotea. Bwana amekurudisha kwenye laini. Bwana wabariki sana. Majina yangu ni Pastor Jack Njehia, Kenya Assemblies of God Bloomhills. Nawapenda sana na Mungu anawapenda zaidi. Nambari yangu ya simu ni 0720 284 506. Ungetaka kuongea na mimi kama vile wengine wetu tumeongea, wengine wamenipigia simu, kweli kabisa nimeona Mungu anatunenea. 0720 284 506. Bwana awabariki sana. Mimi nimeamua katika majira haya ya delay, I am not going to lose hope. It is now I am building my faith muscle. Muscle zangu za roho, my friend, sasa zinakuwa. Unajua siku moja Paulo alisema ya kwamba ingawaje mwili wetu wa nje unadhoofika, mwili wetu wa ndani unanona. Sasa ndio ninajenga muscle. Nikitokea, my friend, utaona mambo. Mungu akubariki sana. Tuonane siku ya Jumapili. Ibada ni mbili, morning and evening, online, na najua Mungu atatubariki. God bless you very much. Amen and amen and amen.